Woto walete.
Right.
Unajua,
Nikiwa right hao wanaona, hao watu wa comment section wanaona kama
so unataka nipeleke mahali lini?
nataka uende kwetu kwanza.
Na sijakataa, sijakataa.
Hakuna ndoa hapo. Yeah.
Kwani kwenda kwenu tutaenda bure? Si lazima kukuwe na pesa. Na sasa nikifikiria hizo mambo zote, shida iko wapi?
Oh, toto toto. Huko nje jua inawaka mingi.
Huku tukijiandaa na harusi mbalimbali ya Bena Softy akimwongelesha mpenzi wake au mwandani wake, majirani, kulikuwa kuna mengi sana yanayozungumzwa chini ya maji ambayo yanasikitisha, yanaumiza zaidi.
Eh,
Naomba wototo, kama uko karibu, uweze kumsogeza Bena Softy tena akituelewesha namna huu mtaratara unavyoenda, na kama haiwezekani uache tusonge tukiendaga, kwa sababu tunajua namna kunavyoenda. Vita kubwa wapigana wawili hawa, wapigana na kuharibiana sifa na kudai kwamba kama umeamua kuondoka au kutoka ndani ya nyumba yangu, nenda ukiendaga. Na ikumbuke kwamba hapo wamekuwa wakipanga harusi yao ya hivi karibuni, lakini mwisho wa siku ghafla bin mvu imeshindikana. Twende nalo.
Siku hizi at least unamwaganga, lakini hiyo wakati hakukuwa unamwaga.
I think nilikuwa na stress mingi.
Ulikuwa unasugua unasugua unasugua, lakini humwagi.
But nilikuwa nataka uenjoy. Usiitaka nimwage haraka. Nikimwaga mimi nitalala.
Si sasa mpaka nilikuwa nakwambia nimechoka. Sasa nikwambia nimechoka, si unamwaga sasa.
Ni sawa.
Siku hizi at least unamwaganga, lakini hiyo wakati hakukuwa unamwaga.
Anamwaga
I think nilikuwa na stress mingi.
Ulikuwa unasugua unasugua unasugua, lakini humwagi.
But nilikuwa nataka uenjoy. Usiitaka nimwage haraka. Nikimwaga mimi nitalala.
Si sasa mpaka nilikuwa nakwambia nimechoka. Sasa nikwambia nimechoka, si unamwaga sasa.
ni kubaya.
Ni sawa.
Oh my God! Brrr. Ui. My darling, abujubuju. Sweetheart, wow. Ndege ruka Ulaya tukutane. God bless you. Ala, thank you very important. Ndege ruka Ulaya tukutane. Twende na hapo. Thank you so much. Appreciate you. Asante sana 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 sana. Usiwahi kosa katika maisha yako, usiwahi lia. Mungu akuzidishie ulipotoa. Maadui ni kama unaona ni AI. Thank you very important. Asante sana, shukran. Ndipo hapo Bena Softy ameamua kudai kwamba atahakikisha anamwaga ndani, lakini atachelewesha kwa sababu mambo ni kama hayo ambayo yanaendelea na mambo mengi ambayo yapo kwenye mtandao ambayo yanasikitisha dunia ni pale ambapo Nyakwar Janeko aingilia kati yeye na Hannah Benta na kuanza kujua namna ya kumtapeli mwanaume na kudai kwamba lazima anunue viatu vya mtoto au alipe school fees ya mtoto. Majirani baada ya hapo, Mnigeria awekwa katikati, Nyakwar Janeko ajifanya hajui Kizungu, huku Hannah Benta ndiye ambaye anaongea Kizungu kwa namna ya kumtapeli huyo Mnigeria. Mchezo wa ndani ulikuwa hivi kulivyoenda.
Mwambie mtoto wangu ana kiatu ya shule na ni 4,000. Sasa leo utakuta kumepeleka mzuri.
Nishamwambia kiatu.
Hujasema ya shule.
Oh, she wants a shoe for the baby to go to school.
Eh.
Ala,
She has a very handsome baby.
Hicho sasa inatokea wapi? Hujui kuongea wapi pia?
Ala,
Na mapua kama ya msungu. Nimekuambia ingia kwa nini? Jaribu kunini kumuongelesha vizuri. Unaweka sukari sukari. Sasa handsome inatokea wapi na kiatu ya mtoto?
Ngoja nijizoom.
Macho ndogo ndogo kama ya hippopotamus.
But the baby is cute.
Anza mupya. Anza mupya.
Anze mpya.
Oh, she's asking. She's begging indirect.
Sasa we pia unaongea aje?
So
Ati na beg indirect. We anza tena mzuri. Mwambie
can you buy her a pair of shoes for the son?
Hapo sasa unakuja kuja. Kuja kuja tena.
Can you buy her a pair of shoes for the son?
Ala,
She has a son and she's struggling.
Na mimi sasa
She has nothing at the moment.
shida
For almost 2 days, she has not gotten roses.
Kizungu.
Na mwambie pia baba yake aliniwacha.
And your dad left Nyakwar.
Ala.
Mwambie nilipata ameandikiwa message ulinidinya fiti. Mwambie.
And she found a message to the dad's phone that someone rotated her well.
Na mimi pia nikamwambia tena, na mimi pia nikangoja huo mwanaume jioni, nikamdinya na akabeba nguo na kaenda juu ya hiyo.
And in the evening, she was waiting for the man, and the man came home and she rotated her well.
Kizungu hichi jamani, watoto.
Sasa mwambie kutoka hiyo siku mimi napitianga tu magumu, ni kama huu mtu aliniendea kwa waganga, sipati mtu.
Ala.
And from that day, she has never gotten a man.
Guys, tap tap the screen.
It's like that man went, did witchcraft, did juju now.
Napewa kadi.
Namwambia pia mimi nikajaribu
Napewa kadi guys, tap tap the screen. Hii kadi si rahisi kuja, ni kwamba mmezubaa. Ala.
kwenda kwa mganga Mombasa. Mganga alinipiga karibu aniue.
And she tried doing juju. She was slapped twice and she was told to go back to the village.
Juju.
Mimi saa ngapi nimekwambia mambo na village? Nisaka kukwambia mambo na village saa ngapi na wewe pia ujupi. Nimesha kuambia mwambie, nikajaribu kwenda Mombasa. Mganga akanipiga kweli kweli. Sema.
She tried doing witchcraft in Mombasa. She paid a ticket and she went to Mombasa to do witchcraft.
Ala.
Then the witchcrafter, the witcher.
Mwambie badala ya mganga kunisaidia alianza tu kunipiga mangumi.
So the witcher did not help her.
Thank you sweetheart. Hujasema
She fought her.
ngumi inaitwa hivyo na Kisungu. Alinipiga mangumi, sema na Kisungu.
She was fought.
Hakuna fall kwa ngumi. Hiyo ni Kisungu gani?
Fought ni kupigwa Nyakwar.
Mwambie tena hapo kwa kiatu. Mrudie, maybe hajasikia tena. Bili kima nitakutumia kitu.
Old.
Mwambie huyu mama anapitia magumu hata anaishi vibaya.
Yes.
Now she's going through hell. She doesn't have a boyfriend.
Hell imetokea wapi? Hell ni mbinguni huko. Mimi nimesha kukwambia lini naenda hell. Nimekwambia mwambie napitia magumu. Hell imetokea wapi kwa conversation? Mwambie mtoto wangu ana kiatu ya su.
Mambo ni mengi, kizungu kizungumkuti pale ambapo utapeli au wizi wa pesa za kuibia Mnigeria ilishindikana, mambo yakawa mrama haraka sana. Kama inawezekana, tupate tangazo ndani ya studio pale ambapo Geoffrey aka Malawa Kiume, ukipenda mwite mwiko kwa mkundu au Kadama kutoka Germany Kemboi, alipoamua kuingilia kati na kutupa maombi na kudai kwamba kazi ni kazi, lazima atapambana nalo.
Fuliseme
Kadama, kiti cha mbele tafadhali.
ananiambia niende kazi, wacha nikunywe haka kanini ndio nisilale usingizi. Hii ndio kazi nimeanza sasa, hii nimeingia hii live so mpaka hii ni kazi by the way, tumeingia job. Mungu asante kwa vile nimeingia kazi sasa hii, na kushukuru na kuweka mbele Mungu wa Yerusalemu. Mungu nipe kinywaji, mdomo, kimeseo, hii kitu kinaitwa aje, kimoyo, kiteremuso, kiweze ku sauti kugombana, ku share the live. Mungu tia watu wangu na wao waweze kulichachi kweli kweli.